Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza bagia za kunde. Tutaona changamoto zake ni zipi ambazo zinatukuta katika huu upishi. Ni watu wanasema ni nyama, yani kweli ni jamii hiyo, yani kunde, lakini kwa utamu wake ni kama nyama. Basi twende wote tuangalie vifaa vinavyo mahitaji yanayohitajika katika upishi wetu. Basi hapa tuna kunde ambayo tayari ishalowekwa na kutolewa maganda yote na kuwa laini kama hivi unavyoiona. Ni vikombe viwili tu imetumika hapo. Na hapa tuna vitunguu maji nimekatakata kama hivi unakata vile vya sambusa. Hapa kuna tangawizi, hapa pia kuna kitunguu swaumu. Basi tunaweka na chumvi, tunamwagia kabisa ili baadaye usije ukaanza kuhangaika ulishaibumba vizuri, baadaye unakuta kwamba haina chumvi. Basi weka chumvi kiasi kwa sababu hizi huwa zinashika sana chumvi. Basi hapa kwenye kinu chako ama utakuwa umetumia mashine ya umeme ni sawa tu. Kikubwa vyote uvichanganye kwa pamoja na uvitwange. Ikiwekwa pilipili pia inapendeza sana, lakini hapa natengeneza kwa ajili ya watoto, kwa hiyo sitaweka pilipili. Basi pia na watu wazima wengi siku hizi hawapendi sana kutumia pilipili kwa sababu ya maradhi ya hapa na pale. Kwa hivyo unapoanza kuandaa hakikisha ujue walaji wako ni watu wa aina gani, au pia unaweza ukagawa ukatengeneza za pilipili na pia ambazo hazina pilipili. Basi hapo nimeweka kwenye kinu chetu, tutatwanga. Hakikisha unatwanga mpaka vinaanza kulainika. Huwa vinakuwa kwa sababu tuliloweka hivyo inakuwa na maji. Kwa hivyo unatwanga mpaka unasikia tunafikia hatua unaiona kwamba hii kweli imelainika. Unaona? Basi kama hivyo unaona imeshaanza kulia kama maji maji hivi. Basi hapa inakuwa iko tayari. Tunaibadilishia, tunaweka kwenye sahani. Sasa niko tayari kwa kwenda kuchoma. Yaani hapa ilipo iko tayari kwa wewe kwenda kuanza kuchoma. Sasa kitu ambacho wengi ama hata mimi binafsi kilikuwa kinanisumbua ni ile harakati ya kwenda kuchoma hizi bagia zetu. Jinsi ya kuifungasha pamoja. Unaona hii kuna sehemu imetwangika, imekuwa yani na unga zaidi kama hivyo, na vingine bado vimaharage harage vimebakia, ni hizo kunde kunde zimebakia bakia. Kwa hicho ndo kitu ambacho tunakitaka. Hatutaki kupiga kabisa yote ikawa ikabarazika kabisa. Ikiwa na vikunde kunde vinaonekana, basi huwa vinaachia nafasi ya kupitisha mafuta. Kwa mimi ambavyo nimeifanyia mazoezi kwa muda mrefu naipika kwa sababu ya urojo. Kwa hivyo changamoto yake kubwa ni hii hapo. Kwa hiyo hapa unakuwa na chuma chako tayari. Ukiwa na chuma kizito ni nzuri zaidi ili kisiweze kukuunguzia kwa haraka. Kwa hivyo naweka mafuta, tunaanza kudumbukiza. Sasa hiyo haijibumba sawa sawa. Na bumba moja kwa moja ndio naenda kuweka kwenye nani. Na bumba moja kwa moja ndio naenda kuweka kwenye mafuta yetu. Basi tutaendelea kuona inavyochomeka, alafu pia tutaona tunavyoibumba mkononi ili kuweza kuichoma ikiwa saa imejishika isisambae hivyo. Kwa hivyo kumbuka moto wetu bado tunauweka katika hali ya wastani, usiweke mkali sana, itakuwa sio nzuri. Basi Vimeshaiva kama unavyoviona. Hii imeiva mpaka ndani. Unajua hizi bagia nyingi huwa zinakuwa na ubichi katikati. Kwa hivyo ndio maana nimesema tuangalie changamoto ambazo tunazipata katika upishi wetu wa bagia hizi za kunde. Sasa hii ni katika ile hali ambayo naitumia kufinyanga. Unavibinya binya hivyo kama unakula ubwabwa vile, ubwabwa unanata sawa sawa, basi ndio kitu ambacho tunaweza kukifanya. Si unaunganisha hivyo. Kwa unaweza ukavipanga ama ukawa unavikunja hivi na kuvichoma moja kwa moja, ama utakuwa unavikunja unaviweka kisha unaanza kudumbukiza kwenye mafuta. Ni wewe tu na wepesi wako wa kufanya hivyo. Basi hapo kama unavyoona, ukikidumbukiza kimejishika vizuri, vikunde vichache sana ambavyo vinachomoka kwenye duara. Sasa tutaona umuhimu wake wa kuviriga vizuri na kuidumbukiza ikiwa imejishika. Ni huwa hapa. Unahakikisha umeidumbukiza kwenye karai yako, acha ijishike kama samaki. Kwa wanaokaanga samaki wataweza kunielewa hii ninavyosema, na kama haufahamu pia kukaanga samaki, ukitumia njia hii hapa utamkaanga samaki vizuri sana. Acha mpaka chini uone dalili ya kwamba imeanza kupata brown, ndipo uinyanyue. Unaona inatoka vizuri kwenye chombo. Ila ukiiwaisha utapata hasara kwa sababu vitasambaa vyote kwenye mafuta yako. Umeona? Vitasambaa vyote kwenye mafuta yako. Basi unaona ukichekecha vibaya basi vinachomoka. Umeona hivyo vimechomoka. Kwa unapogeuza geuza kwa umakini, kama mfano nilivyotoa kwamba unaweza ukatumia kama unavyokaanga samaki. Kwa design ambayo umeona hii ni nyepesi, ni rahisi na ni vitamu sana. Yaani ni vizuri mno kwa kweli. Kama ulivyoona, basi unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukasema wewe wapi huwa unapata kutatizika na jinsi ya hii upishi wa bagia zetu za kunde. Kama unavyoiona ndani imeshika pia. Ngoja tukatie hapa dada mpishi tuione ndani. Mashallah. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau kulike, pia comment yako ni muhimu hapo chini. Pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Niwatakie siku njema.